Makanisa yetu yanajihusisha na deliverance, ujazo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa maji mengi. Tunasimamia neno, andiko la Mungu, lakini pia makanisa yetu yanasimamia huduma zote, ikiwepo huduma ya kinabii na utume. Niko na mama mchungaji, nisimbanie ili na yeye akusalimie, lakini baada ya hapo pia nitarudi na yeye atakufafanulia kidogo ratiba za ibada yetu na tutakwambia tunapatikana wapi. Karibu sana mama mchungaji.
Asante, nashukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki.
Amen. Ratiba zetu, ibada zetu ni kama nilivyokuambia hapo awali, ni ibada ambazo zinasimamia na kuongozwa na neno la Mungu. Lakini pia tunajitahidi sana kusimama kwenye maandiko matakatifu. Kama Yesu alivyowazuia wanafunzi wake kwanza kutoka nje ya mji wa Yerusalemu mpaka watakapojazwa Roho. Ukisoma kwenye Matendo 1 mpaka Matendo 1:1 mpaka 8 pale, namna ambavyo wanafunzi wake walitaka kwenda kuhubiri injili nje, lakini Yesu anawaambia hapana, wasiende kuhubiri nje injili kwanza mpaka pale watakapojazwa Roho Mtakatifu. Lakini sababu ya msingi ya kuwasubiri wajazwe na Roho Mtakatifu ili waweze kwenda kumthibitisha Kristo nje, sio kwa maneno tu, lakini kwa vitendo. Sasa hata sisi BAWOJ Ministry ama Blood and Water of Jesus Ministry tunamthibitisha Yesu kwa vitendo, sio kwa maneno peke yake. Tunamthibitisha kwa vitendo mbele za watu, lakini watu wanamuona Yesu. Manake kama kuna mahali alisema enendeni mkatakase na kuponya wagonjwa, tunaponya kwa neema ya Bwana na kwa jina la Yesu. Lakini pia kama ni huduma ya unabii, pale Roho wa Bwana anapokuwa amesimama, basi tunafanya. Lakini tunafanya pia kitu kinaitwa lugha ya ishara na alama katika ulimwengu wa roho. Haya ni mambo ambayo tunajifunza na tunafanya kila ambacho Mungu kweli amekiandika kwenye Biblia. Hatuendi nje ya neno la Mungu. Basi tunawakaribisha sana watu wenye shida mbalimbali, lakini hata wale ambao wanataka kukuza vipawa vyao vya huduma katika kumtumikia Mungu. Lakini tunawakaribisha wagonjwa, wahitaji na wadhaifu mbalimbali waje wakutane na Mungu. Sasa ratiba zetu, nimkaribishe mama mchungaji aweze kutuambia ratiba zetu, ila mimi nitakwambia tu kwamba tunapatikana Kivule, Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Frame 10. Ukifika tu hilo eneo ukiuliza kwa Pastor Majani ama kwa kanisa linalofanya maombi kila siku jioni, utafikishwa. Karibu mama mchungaji.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Sitta Majani, ni mama mchungaji katika kanisa la BAWOJ Ministry lililoko Kivule.
Amen.
Nipende kuwashukuru na kupata nafasi hii kwa namna ya kipekee, namshukuru Mungu, lakini zaidi ya yote niwape utaratibu na ratiba ambazo zinaendelea katika kanisa letu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kila siku za Jumatatu mpaka Alhamisi tuna ibada ya jioni kuanzia saa 12:30 hadi saa 3 usiku, ambako kunakuwa ni ibada ya semina ikiongezwa na neno la Mungu, lakini pia tuna ibada ya maombi na maombezi. Lakini siku ya Ijumaa tunao mkesha ambao unaanza kuanzia saa 2 kamili usiku hadi saa 11 alfajiri.
Yes.
Huo mkesha unakuwa una maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumapili ni siku ambayo tuna ibada kuanzia saa 1 kamili asubuhi ambayo inaongozwa na maombi ya lisali moja, maombi ya moto. Lakini baada ya hapo tunakuwa na taratibu nyingine za ibada kuanzia saa 2 mpaka saa 6 mchana, ambapo katikati ya maombi hayo, katikati ya ibada hiyo kunakuwa na maombi na maombezi na watu wenye shida mbalimbali wanahudumiwa katika madhabahu yetu. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika madhabahu ya BAWOJ Ministry, maana tunamuona Mungu kila inapoitwa leo na tunamuona kwa viwango vikubwa na vya ajabu. Karibu, maana tunaalika madhehebu mbalimbali, tunaalika imani tofauti, wote ni katika kumtafuta Mungu aliye hai na kujenga mwili wa Kristo.
Na kujenga mwili wa Kristo.
Kwa hiyo nikukaribishe sana katika madhabahu hii ya BAWOJ Ministry Na Mungu akubariki. Asante.
Amen. By the way, kwenye kanisa letu na huduma hii ya BAWOJ Ministries tunapenda sana wageni, na ukija hapa uwe na uhakika utaiona furaha na utajisikia uko nyumbani. Baada ya hayo mimi niseme tu Mungu akubariki sana. Unaweza ukatupata kwa namba ya simu ya 0692 950 285 au namba ya Tigo ambayo ni 0715 79 41 23. Mungu akubariki. Amen.